Naitwa Henry Ramadhani Mwaipungu, nilikuwa nimetoka Vwawa naelekea Ihanda. Kufika Nseketwa kuna gari kubwa ilikuwa inatoka Tunduma, katika kupishana nao likawa lina overtake. Sasa katika kulikwepa akafaulu, ikatokea tena mbele kukawa na kosta nyingine, akaogopa kuigonga nyuma, kwa ndio akachepuka kwenda pembeni, akaenda kugonga nguzo ya umeme, alafu ndio tukaendelea kula kwenye korongo tukaanguka.
Naitwa Hasani Paulo, mkazi wa hapo juu ya Seketwa hapo. Tulikuwa pale ng'ambo, tumetoka na ng'ombe huku mtoni tunapandisha. Kufika pale juu lori ikawa ina overtake, inatoka Tunduma zina overtakeana zilipofika hapa mtoni. Sasa huyo Costa alikuwa anaenda kuvana uso kwa uso na lori. Ikabidi kujiokoa achepuke njia. Sasa gari ilikuwa kasi. Kuchepuka njia ndio akaja akagonga nguzo hii hapa. Akaivaa nguzo, gari ikadunda ikaanguka hapa. Isingekuwa nguzo ingeenda mtoni. Sisi kama wenyeji wa hapa, baada ya kutokea hiyo ajali, ikabidi tukimbie tuende kufunga ng'ombe nyumbani afu ndio tuje kuangalia vizuri. Maana tuwezi tukawaacha ng'ombe mitaani wanazagaa watagongwa na magari. Ndio nilichokiona mimi.
Ruben Shonza, ni patron wa hospitali ya wilaya ya Vwawa. Mnamo saa 10 jioni hii tumepokea majeruhi 11, wa kike 6 na wa kiume 6, lakini waliokuwa wamezidiwa zaidi walikuwa watatu ambao wamepata majeraha makubwa sehemu za kichwa na miguuni. Wamepata huduma na wanaendelea vizuri kwa sasa hivi, lakini hao waliosalia 7 wanatibiwa kama wagonjwa wa nje na wameshahudumiwa, wapo kwenye dirisha la dawa, wanachukua dawa zao kwa ajili ya kurudi nyumbani. Lakini mpaka sasa hivi tumepata pia mgonjwa mmoja ambaye tunahisi amevunjika mfupa sehemu ya bega, ambaye naye tayari yupo kwenye huduma ya x-ray. Kwa hiyo kwa ujumla naweza kusema wagonjwa wetu tuliowapata hapa wanaendelea vizuri, japo waliozidiwa ni wao watatu tu, na huduma zimeendelea vizuri, madaktari na wauguzi wamefanya kazi yao vizuri, tuwapongeze kwa kweli kwa hilo, fanya kazi kwa ushirikiano mzuri sana.
Ni kweli ndugu mtangazaji, hii ajali imetokea majira ya saa 10:30 za jioni kuelekea saa 11 maeneo ya Old Vwawa mpakani na Hanseketwa, ambapo gari moja aina ya Costa namba T 516 BJQ, Costa hii ikiwa na abiria ilikuwa inatokea uelekeo wa Mbeya kwenda Tunduma. Ilipofika maeneo hayo niliyoyataja, mbele yake kukawa kuna magari matruck mawili yanakuja uelekeo wa Mbeya. Lile la nyuma bila kuangalia kama mbele kuko salama, lika overtake hiyo truck iliyokuwa mbele yake, na ina maana huyu dereva wa Costa ikabidi aende kushoto zaidi ya barabara, akagonga nguzo ya umeme ya TANESCO na gari likaangukia kule. Kwa hiyo chanzo cha ajali ni uzembe wa hizi truck mbili kufanya overtake, yani kupishana hovyo hovyo bila kuangalia usalama mbele, na magari haya yalikimbia. Maelezo haya ni kwa mujibu wa dereva wa gari la Costa. Sasa hivi hatuwezi tukasema haraka haraka, ila tunachoangalia kwanza ni kuwaondoa majeruhi sehemu ya tukio ambao walikuwa 6. Kati yao 6, wawili ndio wanaolalamika zaidi maumivu, lakini wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali yetu ya hapa Mbozi.